Kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu kwa kuweza kutuletea ndege hizi. Ndege hizi ni sehemu mojawapo ya kukuza uchumi Tanzania, ukizingatia sisi kama vile jeshi la uhamiaji tunafanya kazi pamoja na wageni, tunawezesha wageni kuingia nchini na kutoka pia na Watanzania. Kwa hiyo kuongezeka kwa ubora wa usafiri Tanzania kutakuwa na pia ni sehemu mojawapo chachu ya uchumi wa Tanzania kusafiri kwenda kwa urahisi nchi zingine, kwenda kutafuta na wewe kujenga maisha huko wanakokwenda, lakini pia wageni, wawekezaji na watalii kwa wingi kuingia Tanzania na kukuza uchumi wa nchi yetu. Kwa kweli tunajisikia sifa sana kuitwa Watanzania sasa hivi kuliko ilivyokuwa awali.
Labda mna mategemeo yoyote au matarajio ya kuongezeka kwa idadi ya wageni kutoka nje ya ule mwingiliano wa jumla?
Matarajio ni makubwa na hata sasa hivi idadi ya wageni imeshaanza kuwa kubwa sana kwa sababu utalii unazidi kupanuka. Kwa kuwa sasa tuna usafiri wa anga kuingia kwenye jiji la Dar es Salaam, lakini pia katika kufika kiurahisi katika sehemu mbalimbali za vivutio na utalii.
Ndio.
Tayari tumeshaanza kuona matokeo kwa kiasi kikubwa sana.
Ndio. Wito wako labda kwa wananchi, raia wanaotoka nchi nyingine za kigeni?
Mimi natoa wito kwanza kwa raia wa kigeni kwamba wasipate hofu kufanya utalii Tanzania kwa sababu usafiri upo uhakika, lakini pia Watanzania tutunze mali zetu na tujivunie tulichonacho na usafiri huu tuutumie kwa kujivunia kabisa.
Asante sana.
Asante sana.
Ya, ndege nzuri na kubwa na kwa kweli ni sifa kubwa sana kwa nchi yetu. Hakuna kingine tunachoweza kukiongea zaidi ya kujisifia. Tunaye kiongozi ambaye kwa kweli anafanya mambo makubwa na ya ajabu. Haijawahi kutokea hii, Watanzania wenyewe wanajionea, si ndio? Hii sifa iende kwake Mheshimiwa Rais kwa mambo ambayo anaamua na anafanya na anaonekana. Naam, hilo ndo wananchi wanataka.
Ya, shukran. Shukran sana. Ni wito wako sasa kwa wananchi wa Tanzania?
Wananchi waendelee kulipa kodi ili tuendelee kupata ndege nyingi zaidi. Tumemsikia Mheshimiwa Rais mwenyewe anasema hii ndege ni kwa ajili ilinunuliwa kwa sababu ya kodi za wananchi. Kwa hiyo wananchi waendelee kulipa kodi, wamuunge mkono Mheshimiwa Rais juhudi zake za kuweza kufanyia na kuletea maendeleo katika nchi.
Asante sana.
Naam, nashukuru.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.